Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'du. Mwendelezo wa maelezo mbalimbali na hukumu mbalimbali zinazofungamana na umra. Kipengele cha leo, fi mufsidati la umra, katika mambo yenye kuiharibu umra. Awalan, jambo la kwanza, faqdu shartin min shuruti sihatiha, kuacha sharti kunako sharti za kusihi ya umra. Kariddati, kama vile kurtadi, an dini llahi subhanahu wa ta'ala, kujiepusha na dini ya Mwenyezi Mungu aliye mtukufu. La pili, alwatu, kumuingilia mke, wama yulhaqu bihi, na yale yanayokutanishwa na hilo tendo la kuingilia, kal istimnai, kama vile kujitoa manii. Hilo pia laibatilisha hija, laibatilisha umra pamoja na hija, lakini hapa tuelezea umra. Faida, tupate faida hapa. Al-umratu, umra, la tafutu bimujarradi ta'khiri ay rukni min arkaniha thalatha, haimpiti mtu kwa lile tendo lake tu la kuchelewesha nguzo yoyote kuna nguzo zake zile tatu, labda ikawa imekufutu umechelewesha, haikupiti umra, inaendelea kuwepo hata kama umechelewesha moja kati ya nguzo zake zilizo tatu. Liannaha muwassaa min haythu alwaqtu, kwa sababu umra ina nafasi, ina upanafu kwa upande wa wakati wake. Bikhilafi alhaji, tofauti na hija. Hija inakwenda kwa masiku yake maalum. Illa an yufsida ihramahu bilwat'i, isipokuwa atakapoiharibu ihramu yake kwa kuingilia. Fayafsudu nusukuhu hajjan au umra, ile ibada yake inaharibika ikiwa anafanya ibada ya hija au umra. Wallahu almu'in, na Mwenyezi Mungu ndiyo wa kuomba msaada. Wa shukran, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.